Habari zenu Tanzania. So kuna hii video hapa ambayo ndio sinaijibu hapa chini, ukiangalia inaonyesha viongozi wa Chadema wakiwa kwenye vibe, wanacheza mziki, wanafurahi eh? Na wananchi pia wakiwa wanafurahi nao, wanacheza nao. So kuna kitu nilikuwa nikiongea kwenye struggle, kwenye struggle wananchi wanaojitoa kupigania movement, kupigania nchi kubadilika, huwa ni wananchi ambao wameguswa either spiritually au wameguswa emotionally. Okay? Spiritually nikimaanisha kidini, labda wameguswa, yani watapambana kwa ajili wanaamini, yani wameguswa kupitia njia za dini, yani na viongozi wa dini, au wameguswa emotionally, kama ni wanasiasa wamegusa mioyo yao, kwamba hiyo issue imeenda kwenye moyo, ndio watu wanaojitoa. Chadema miaka yote wamekuwa ni chama ambacho kimefanikiwa sana kwenye kuappeal na Watanzania kwa kupitia intelligence, kwa kupitia akili, kwa kupitia kutumia kichwa, kutumia common sense. Eh? Chadema viongozi wao hata wakiongea wanaongea nini? Watu ambao wako very intelligent. Sidhani kama kuna chama cha siasa kina watu wako very intelligent kama Chadema, wako very intelligent. Sasa wanasiasa ambao wako very intelligent, ambao wanaweza kuwashawishi wananchi kwa akili, kwa mambo ya common sense, hao ni wanasiasa ambao wanapata kura za wananchi. Wananchi wataenda kuwapigia kura, sababu vitu wanavyoongea ni vina make sense. Lakini Tanzania sehemu tulipo sasa hivi, kura hazisaidii, kura hazina maana. Tuko sehemu ambayo inahitaji wananchi kujitoa, inahitaji wananchi kufanya maandamano. Okay? Kwa hiyo hawa wananchi ni lazima waguswe kwa moyo, lazima waguswe spiritually, sio kwa intelligence tu. Okay. Mfano Zanzibar, Maalim Seif. Maalim Seif aliwashika Wazanzibari spiritually, aliwashika kwa sababu ya dini. Ndio maana wale walikuwa wanamfollow Maalim Seif whatever, na alifanikiwa kuwatoa, kuandamana, kunini spiritually aliwashika wale. Aliwashika spiritually na emotionally pia aliwashika. It was not just intelligence issue. Chadema kwa nini wamefeli miaka yote hii kuwatoa watu kufanya maandamano? No, na wakati wanaongea nao vitu ambao ni vya msingi, ni vya maana. Kwa nini wamefeli? Ni kwa sababu wana appeal kwenye intelligence ya watu, hawa appeal mioyo ya watu, hawa appeal spiritually, wana appeal intelligence. Okay? Ndio hii video ambayo naijibu hapa, video hapa ndio yani inaweza ikakuonyesha why miaka yote hii, yani hii video ya viongozi wa Chadema ambayo iko hapa chini ambayo asinaijibu ndio inakuonyesha kwa ushahidi kwa nini Chadema mpaka leo bado hawajafanikiwa kuwatoa watu nchi nzima. Ni kwa sababu hii. Okay, subiri nikwambie kitu. Naambieni Chadema, naambieni Watanzania, naombeni mpitie tena kazi tulioifanya mwaka jana. Mimi kina Mera Sarungi, sikufanya peke yangu yale maandamano, mimi kina Mera Sarungi na wengine waliofanya, tuliofanya yale maandamano. I mean, tulio organize yale maandamano, tulioyaitisha yale maandamano. Pitieni posti zetu, pitieni kazi tulioifanya. Mimi personally kwenye peji yangu niliban mpaka emoji za watu kucheka, niliban emoji za fun, niliban any sort of fun, niliban kwenye peji yangu. Ilikuwa mtu ukipita kwenye peji yangu hapo hapo unakuwa serious na movement. Eh? Kama mnakumbuka mpaka uvaaji wangu nilibadilisha, nilikuwa siwezi kuvaa hivi. I stopped dressing like this. Nilikuwa lazima nivae, yani nilikuwa sitaki any sort of distraction from seriousness. Okay? Na nilihakikisha nawashika watu kwenye mioyo yao. Nilikuwa nawaonesha watu ufisadi unaofanyika, lakini sikuacha tu kuwaonesha ufisadi. Oneni huyu kanunua Rolls Royce, alafu posti ijayo naweka ile nyimbo ambayo ili trend sana kipindi kile, ile nyimbo ya kina Sativa ile, I think ilikuwa inaitwa Makombolelo or whatever. Kama mnakumbuka, sikuwahi kuiposti ile nyimbo mimi kwenye page yangu. Na so nilikuwa nawaambia watu, nawaonesha ufisadi, lakini huwezi kukuta naonesha ufisadi afu posti ijayo naweka Ile nyimbo au naweka anything to do with fun. Nilihakikisha ile peji yangu mtu akipita mwanzo mwisho ni anaguswa emotions, anaguswa mwili, anapata hasira, anatetemeka, na nilihakikisha there is no breaks, kwamba leo tuko serious, kesho tuna sijui najionyesha mimi na have fun na have a good time, sijui ni nini. I made sure kipindi kile chote there is no image of me having a good time, of me having fun, of me laughing. Eh? I made sure kila post wa Tanzania wanaoniona ni posti ambayo itamtoa machozi, ni posti ambayo itamweka kwenye fikra. Sikuruhusu any image of me ya kuonyesha kwamba we are having a good time. Okay. Na so hauwezi, so Chadema wanachofanya sasa hivi kama hii jana sio juzi, hauwezi kusimama, hauwezi ukasimama kwenye stage ukawaambia Watanzania Tundu Lissu kala matunda, sijui kapewa matunda, tumbo limemuuma, hajawahi kuumwa tumbo hivyo kwenye maisha yake, wanataka kumuua, ana hali mbaya. Alafu 5 minutes later mnaweka mziki, mnacheza, wanamuita Sugu, wote mnakatika, mko pale smile hivi. Wale wananchi wanapata picha gani? Wanapata kweli picha Tundu Lissu anakufa kule jela? Kweli? Baada ya hapo mtawaambia hawa watu ambao sasa hivi mnawaambia, mnawekea mziki, mnacheza nao, nyinyi wenyewe mnacheza, alafu next week mtawaambia tokeni, twendeni tukaandamane, huku anajua kuna risasi za Samia Suluhu, na wakatoka na wakachukulia serious hiyo issue. Hapana. Ukishaweka vibe kama ambalo Chadema sasa hivi wanaweka kwenye mikutano yao, ukishaweka vibe utapata watu wa vibe, watakuja pale, watajaa, watavibe, mtajaza mikutano, mtatupostia kwenye social media, mikutano imejaa. Ila iteni sasa maandamano, muone kama kuna mtu atakayetoka akaandamana. Hakuna, kwa sababu hamjawagusa, kwa sababu hamjawekea watu ule userious, hamjashika, hamjawatoa machozi, hawatoki. Anytime, nataka niwaambie Chadema, anytime mikutano yenu nyinyi mkacheza pale kwenye stage, mna have fun na mziki na wananchi wako pale wanarukaruka wanacheza mziki, just know hakuna mwananchi wa kuandamana pale, hayupo. Lakini mtakapofanya mikutano, wananchi wakatoka pale na machozi, wananchi wakatoka pale hawana raha, wanaumia roho. Wananchi hao ukijao mkiwaambia tokeni tukampigania Lissu, wanatoka wanaandamana. Lakini so you have to kill. Haya mambo ya vibe lazima yaishi. Haya mambo ya vibe. Sasa hivi Watanzania sisi sasa hivi mioyo yetu ina majonzi, hatuhitaji vibe, hatuhitaji mziki. Haya mambo acheni CCM. Haya mambo ya mavibe ya mamziki acheni CCM. Nyie sasa hivi pandeni kwenye stage mtutoe machozi. Pandeni kwenye stage mtushike hapa. Pandeni kwenye stage mtukumbushe tulivyouliwa. Msitukumbushe tulivyouliwa mvo nini, afu 5 minutes later mnatupigia mziki. Tunawachukulia mko serious na hamjui mnachokifanya. Okay. Ni lazima, yani ni kama vile mlivyofunguliwa tu, mlivyofunguliwa kufanya siasa. Cha kwanza mlichokifanya, sijui mlichinja nini, mavaibu, mnachinja ng'ombe, mavaibu. Nchi ipo hapo. Tulitegemea yani hata baada ya kufunguliwa mtakuja ni sadness. Ni lazima muhakikishe mood ya Tanzania inabaki kuwa dark. Muhakikishe mood iko dark. Muhakikishe, lazima muhakikishe wananchi wakija kwenye mikutano yenu wakitoka pale wanalia. Mikutano yenu inahitaji kuwa na watu walioathirika na zile risasi. Hii mikutano ya Chadema inabidi muwapandishe wamama waliozika watoto, waje wahadisie Watanzania, wamwage chozi pale, wamwage chozi pale. Na wananchi walikuja kwenye mkutano washuhudie, wamwage chozi pale. Wiki ijayo mkiwaambia wananchi wale waandamane, wanaandamana. Lakini pigeni mziki, alafu mnawaambia nchi iko hivi, nchi inaenda pabaya, alafu nyinyi mnawaambia nchi inaenda pabaya, mnacheza mziki pale juu, mna vibe pale juu, halafu watu wajitoe wakafe. Ndugu zangu, hakuna anayefanya hiyo kazi. So you have to be serious. Yani hakuna breaks. Sisi tunataka mtulize, mtulize kila siku. Mikutano yenu tunataka iwe ni ya kutuliza. Tukiona mikutano yenu tunalia, sio tunaona mikutano yenu tunacheza, anamuita Sugu. Mi mwenyewe nimeangalia ile mikutano yao, nimeangalia mara mbili because kuna vibe.
But I did not find myself saying, "Oh my God, I need to go out and fight." So it has to change.